Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema wakandarasi nitawaweka ndani, sijalizishwa na mradi huu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amechukizwa na wakandarasi wanaojenga mradi wa barabara mwendokasi ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Ameyasema hayo baada ya kukagua mradi huo na kusema hajalizishwa kabisa na utendaji wa kazi yao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amechukizwa na wakandarasi wanaojenga mradi wa barabara mwendokasi ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, hao ni wachezaji wanaoongoza kwa kufunga magoli mengi zaidi mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania, tukiona kinara ni Stephane Aziz Ki, mchezaji anayotokea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye akiwa tayari kaisha fumania nyavu ni mara 14 Stephane Aziz Ki, na Jumamosi hii anakwenda kukutana na Simba Sports Club katika dabi ya Dar es Salaam itapigwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020. Na Aziz Ki kutoka Dar es Salaam Yanga Afrika anaongoza kwa goli 14 akiwa ameshatikisa nyavuni. Anemfuatia kwa karibu kabisa ni Faisal Salum Feitoto, mchezaji anayetokea katika klabu ya Azam FC wana lambalamba kutoka Chamanzi jijini Dar es Salaam. Faisal Salum yake ameshafunga mpaka hivi sasa ni goli 13. Watatu ni Waziri Junior Shentemba, huyu akitokea KMC kutoka jijini Dar es Salaam, watoto Kinondoni hawa. Waziri Junior yeye akiwa amekwishafunga ni goli 11. Nafasi ya nne inakwenda kwa Max Nzengeli, mchezaji anayetokea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, naye akiwa ameshafumania nyavu ni goli 9 mpaka hivi sasa katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Huku kinara tunaona ni Stephane Aziz Ki kwa goli zake 14, Faisal Salum Feitoto goli zake ni 13, Waziri Junior Shentemba goli 11 na Max Nzengeli ana goli 9. Nafasi ya tano imekwenda kwa Mudathir Yahya, naye akitokea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Yeye Mudathir Yahya akiwa amekwisha fumania nyavu ni goli 8. Kipre Junior yeye akiwa amekwisha fumania nyavu ni goli 8, huku Samson Bangula yule kutoka huko katika Polisi Tanzania akiwa ameshafunga naye goli 8, huku Maluf Shakei yeye akiwa amekwisha funga goli 8 kutoka Yefu huko, yeye akiwa amefunga goli 8, na Jean Baleke mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club hayupo tena katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Jean Baleke kutoka Simba Sports Club yeye akiwa na goli 8 katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania. Wanaoongoza kwa top score, wafungaji bora kabisa wakiongozwa na Stephane Aziz Ki kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Aziz Ki amekwisha kufunga yeye ni goli 14 mpaka hivi sasa, akifuatiwa kwa karibu kabisa na Faisal Salum Feitoto akiwa amekwisha kufunga yeye ni goli 13. Waziri Junior Shetemba yeye amekwisha funga goli 11, Max Nzengeli goli 9, Mudathir Yahya goli 8, wote wakitoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Kipre Junior yeye ni goli 8, Samson Bangula goli 8, Maruf Shakeri goli 8 na Jean Baleke akitokea katika klabu ya Simba Sports Club, ingawa hayupo tena katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Jean Baleke ameondoka katika ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League akiwa amekwisha kusanya goli zake 8 kambani.